Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina zuri, jina la thamani, jina la Yesu, popote pale ulipo. Ninayezungumza ni Apostle Cainy au Aggrey Mwakalinga kutoka hapa Mbeya mjini nchini Tanzania, na kuna jambo ambalo ninatamani kulishare na wewe, na japokuwa ni ujumbe ambao nimeuandika kwenye mfumo wa maandishi au ni somo ambalo lipo kwenye mfumo wa maandishi, nikalishare na wewe kama ulilipata au kama hukulipata, lakini nikaona ni vyema pia nikalizungumza kwa njia ya sauti. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 2, Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Biblia inazungumza kwa habari ya baba yako na mama yako kwamba ni lazima uheshimu, na wazazi wako ni wa muhimu sana, bila kujali wao ni watu wa tabia gani au ni watu wa namna gani, na kwa sababu Mungu aliwatumia hao kukuleta duniani, na endapo utawadharau, basi chochote ambacho watatamka wao kinyume na wewe kina asilimia kubwa ya kukupata. Lakini hata kama wasipotamka, kitendo tu cha kutowajali, kutowaheshimu, kutowapenda, kutowakumbuka, kuna laana ambayo Biblia tayari imeshaiamuru. Maandiko yamesema upate heri, yani upate baraka. Ina maana usipoheshimu kuna laana ambayo itakufuata popote pale ulipo au kokote ambako unakwenda. Kumbuka Mungu aliwatumia hao kukuleta duniani. Kwa hiyo ukitaka ufanye mambo vizuri na ya baraka hapa duniani, waheshimu ambao Mungu amewatumia kukuleta hapa duniani. Nimeona vijana waliookoka wenye huduma au wenye kazi nzuri ambao wanafanya vitu vizuri na kufanikiwa, lakini hawakumbuki wazazi wao. Ni kosa moja kubwa sana kutokumkumbuka mzazi wako. Unakuta mwingine baba yake wa kiroho anampa sadaka nyingi, fedha nyingi, mwingine anamnunulia mpaka gari, lakini nenda kaangalie nyumba ambayo wazazi wake wanaishi, unaweza ukasema huyu ni huyu au la. Kwa hiyo baba yako wa kiroho ni wa muhimu sana, au wazazi wako wa kiroho ni wa muhimu sana, lakini umuhimu wao usichukue nafasi ya wazazi wako wa kimwili. Hata kama wazazi wako wa kimwili hawajaokoka, hawamjui Mungu. Kuna wengine ni washirikina, kuna wengine ni walevi, wengine ni wapagani kabisa humo, lakini bado wanastahili heshima. Mungu aliwatumia hao hao kuhakikisha wewe unakuja hapa duniani, unazaliwa hapa duniani. Kwa hiyo wakumbuke, wape nafasi yao, wape sadaka zako, wape fedha, wape mavazi, wape viatu, wape vitu. Kama wanaishi kwenye nyumba ambazo naona kabisa hizi nyumba hapana, wajengee nyumba wazazi wako. Kama wanaishi pamoja, wajengee nyumba. Hata kama wanaishi tofauti, hakikisha kila mmoja unamjengea nyumba ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadri Mungu anakubariki, wabariki wazazi wako, wape vitu, wafanyie mema. Fanya hivyo angalau hata kila mwezi watumie fedha. Mungu akikubariki anavyokubariki, fanya kwa ajili ya wazazi wako. Hizo ni sadaka kabisa, hauwasaidii wala hauwachangii, bali ni sadaka, na Mungu atakukumbuka kwa kufanya hivyo. Wazazi wako wanapofurahi na moyo wa Mungu unafurahi. Moyo wa Mungu unapofurahi, baraka lazima zikufuate. Nataka nikuhakikishie kuna mambo ambayo hayawezi kwenda kwenye maisha yako kama hautawaheshimu wazazi wako kwa jinsi hii ninayokuambia hapa. Maandiko anasema unapoheshimu unapata heri na unakuwa na siku nyingi hapa duniani. Mungu akubariki, Mungu akutunze, uwe na siku nzuri, siku ya thamani kwa jina la Bwana. Amen.